KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Ni kweli watu wanaotoka Ileje kule kuna bangi.
Inayotoka kule. Tusaidiane kwa sababu kwa Januari mpaka Juni, yani mwezi wa kwanza mpaka mwezi uliopita, kupitia geti lile tumekamata zaidi ya kilogramu 41 za bangi.
Nikisema makusudi makusudi tu sema makusudi. Sawa eh? Makusudi makusudi.
Makusudi.
Kuendesha bila leseni.
Makusudi.
Kutembea na wanafunzi wa sekondari.
Makusudi.
Kubeba wake za watu kuwapeleka sehemu. Januari mpaka Juni tumepoteza wananchi 16 kwenye ajali za bodaboda na guta. Na majeruhi jumla walikuwa 88.
Haya kwa nia njema, kwa sababu itakuwa haina maana mtu anakuwa na pikipiki unapoteza maisha. Tunayafanya hayo kwa maana nzuri kabisa, ili muendelee kuishi, muendelee kutafutia kipato.
Sahau kuwapongeza jeshi la polisi la hapa Tunduma. Mimi binafsi nawashukuru sana jeshi la polisi la hapa Tunduma. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi hatujatoa kero yoyote kuhusu jeshi la polisi Tunduma hata kidogo. Mimi watu wa Tunduma siwezi kuwasema kwa sababu jeshi la polisi ya Tunduma nitakuwa mimi mnafiki. Hakuna jambo limetokea nikaenda kwamba kuna moja mbili tatu wasinisikilize. Hata kule Ipanga Ileje nimekwenda wamenisikiliza. Lakini nimpongeze pia mkuu wetu wa polisi wilaya Momba ambaye alikuwa pia mkuu wa upelelezi wilaya Momba. Mimi ningeshangaa kama msingempandisha cheo. Huyu ndiye aliyesababisha bodaboda wakaacha kuibiwa hapa na kuuana. Sasa mimi niwashukuru kwa kumpandisha aliyekuwa mpelelezi leo ndio OCD. Mungu awabariki sana. Lakini Mungu ambariki sana RPC. Nimemuona na Bukombe ameingia. Bukombe, nakushukuru sana na kusaluti mkuu. Karibu Tunduma, mimi ndo mwenyekiti wa bodaboda wilaya Momba na kukaribisha kama usalama. Bukombe, huyo hapo sasa. Kwa hiyo mnasikiaga redioni nimemuona pia. Lakini pia ametupa DT wetu mama mzuri na ndiye aliyemaliza foleni katika wilaya Momba Tunduma akishirikiana na bosi wake Bukombe. Mimi kuhusiana na hao siwezi kusema, narudia tena mkuu. Nimesema kuhusu polisi wa Tunduma, kikombe hiki kiniepuke. Hakika kikombe, na nyinyi barabara sikiwaepuke. Au nyinyi mnabifu polisi au polisi? Hamna, si ndio? Mkuu wa mkoa sijamsema polisi wa Tunduma wako vizuri.
Wasiame mheshimiwa.
Sawa sawa, watahama.
Wasubirie kwanza mpaka sisi miundombinu iweze kuwa sawa.
Iishe kwanza.
Kwa maana wanaweza kama mheshimiwa RPC au mheshimiwa RTO wakaja wengine watakuwa sio wabaya sawa, lakini hawawezi kujua ni taratibu gani walikuwa wanazifanya kuondoa changamoto za foleni hapa ambazo zikatufanya sasa foleni ikapungua.
Sawa.
Na tukawa tunavuka kwa wepesi zaidi mheshimiwa. Amina, amina. Kwa hiyo kwa hili nikuombe sana mheshimiwa mkuu wa mkoa, kwa sababu wewe ndio sauti yetu. Na pia mimi ningeomba pia kutokana na utaratibu wako mheshimiwa mkoa, kwa sababu umekuwa unaonyesha kutujali wananchi wa mkoa huu, kutusikiliza kero zetu na kutatua changamoto zetu. Sijui tupaze sauti yetu wapi ili hata wewe pia uweze kuwepo, kwa sababu endapo kama utaondoka wewe, anaweza kaja mwingine, tukaanza naye upya kuanza kumwelekeza changamoto zetu.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.